Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Kuna kitu ambacho nimeweza kukigundua hapa. You can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Ninamaanisha nini? Viongozi wa UDA wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa biashara Moses Kuria, Anne Waiguru governor wa kaunti ya Kirinyaga, Women Rep wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau, pamoja na candidate wa Olkalou kutoka kwa chama cha UDA Bwana Mchina Nyaga walikimbizwa kutoka Olkalou, walipigiwa kelele upande wa Olkalou na wakaimbiwa one term upande wa Olkalou, kipindi ambapo walikuwa wanauza candidate wa UDA Bwana Mchina Nyaga katika uchaguzi ujao, ama ukipenda by election ijayo mwezi ujao wa Julai, kujaza pengo ambalo liliachwa na mbunge ambaye alifariki Bwana Kiarao. Tunaelewa DCP iko na candidate wake, UDA iko na candidate wake, lakini kuna kitu ambacho naomba nikueleze hapa. Kitu hichi kinanishangaza. UDA inasubiri kipindi ambapo kuna by election ndio wanaleta maendeleo. Mfano, wananchi hawa ambao waliweza kuwaimbia one term wakawakimbiza kutoka upande wa Olkalou, walikuwa wamepewa vitu vya bure ili kuwahonga kuchagua candidate wa UDA. Vitu hivyo ni blankets, walipewa maharage, wakapewa mchele, kisha wakapewa pesa eti wakuje kupigia candidate wa UDA kura katika uchaguzi ama ukipenda by election ya mwezi ujao tarehe 16. But do you know what? Wananchi hao walimalizia kuwaimbia one term. Kindly subscribe, like the video.
Girikana one term. Maroshine.
Tunataka kuchambua tuone ni kwa nini mambo haya yanazidi kunoga. Chama cha DCP kinazidi kupata umaarufu eneo la Mount Kenya, na mbona chama cha UDA umaarufu wake unazidi kudidimia? Viongozi wanafurushwa, wanaimbiwa nyimbo za one term. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Wacha ni washukuru watazamaji wangu. Juzi tu niliwalilia tujengee mama fulani hapa upande wa Kisii mwenye alikuwa ananyeshewa. Nyumba hiyo imekamilika. Tuliboma Friday, Jumatatu ambayo ni kesho. Niko na milango ambayo mlinipea. Nataka niende niiweke, kisha tupeane nyumba. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba hiyo nyumba ikuwe cemented ama floor ikuwe plastered, lakini nikawaambia kwamba pesa ambazo zinahitajika pale sio kidogo, considering sasa hivi cement imeenda juu. Hiyo nyumba mahala ambapo mmetoa huyu mama imetosha, but huyu mama hana viti, unaweza ukamsaidia kiti, hana kitanda, unaweza ukamsaidia kitanda ya 3x6 mbili na meza moja na viti mbili. Iwapo Mwenyezi Mungu ameweza kukulinda na kukubariki mwaka huu ama miaka yote ambayo maybe umekuwa ukichapa kazi, You can promote the community. Unaweza ukamrudishia Mwenyezi Mungu asante kwa kuweza kupromote community. Msaidie kiti, yani kiti chochote tu, meza na kitanda, utabarikiwa. Karibu tusonge mbele. Sasa imagine serikali sometimes, yani mimi ninaona ni kana kwamba wanatuona sisi wananchi kuwa ni wajinga. They wait mpaka kipindi ambapo kuna uchaguzi au kuwe mchaguzi mdogo, wanaleta pesa, wanakuja kuhongana. Unapewa blanketi za bure, unapewa maharage, unapewa mchele, eti hizo ni za kuwahonga ndiposa muweze kuwachagua UDA upande wa Mount Kenya. You know, let me tell you like this. Gachagua anataka kuhakikisha kwamba chama chake cha DCP kimeweza kuchukua Mount Kenya. Na William Ruto anataka kuona iwapo baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani bado yuko na ushawishi Mount Kenya. Lakini sasa William Ruto he has resolved kutumia hongo, pesa, na hizo pesa unajua ni za mlipa ushuru. Kitu cha kushangaza ni pesa za mlipa ushuru. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha, wananchi wamesema kwamba they are not going to be bought. You have seen by yourself. They are singing one time despite receiving blankets, rice, beans and money. Bwana Moses Kuria ameambiwa kwamba nenda ulete hicho kiti kutoka upande wa Olkalou, tutakupea kitu kikubwa ndani ya serikali. Anne Waiguru na yeye unajua hii ni second term yake ya ugavana. Maybe anataka appointment kwa serikali ya William Ruto iwapo atashinda 2027. Nimetumia jina iwapo. Kwa hivyo ameamua kupiga kampeni. Lakini wananchi hawataki kusikia hayo mambo. You know, the reason as to why they were chased and heckled, they went there to attack Rigathi Gachagua. That is according to the information I'm having from the ground. Ninaambiwa kwamba Moses Kuria, Anne Waiguru, Nyandarua Women Rep Faith Gitau and the UDA candidate Olkalou constituency Muchina heckled and chased away with one-term chants by highly charged crowd for attacking Rigathi Gachagua in Olkalou during a campaign rally. Makosa ambayo walifanya ni kushambulia Rigathi Gachagua. Laiti wangalijua wangeuza sera zao za UDA wasimshambulie Gachagua. By attacking Rigathi Gachagua, they fueled the heckle. Kwa nini? Wananchi, kuna wale ambao walikasirika baada ya Rigathi Gachagua kukuwa impeached. Ukasema kwamba wamemalizana na UDA, wamemalizana na William Ruto. Now, sasa ni kana kwamba unaenda kuwatonesha vidonda kumshambulia Gachagua. Ni kana kwamba sasa Ezra, niko na kidonda kwa mkono, alafu wewe ulete chumvi unimwagie, ama ulete spirit unimwagie, nitahisi uchungu. That is what Moses Kuria, Anne Waiguru, Faith Gitau and Muchina Nyaga did by attacking Rigathi Gachagua. Na wananchi wakawaimbia one term na kuwafukuza. Number two, sijasema two term, number two. Wananchi wameona jinsi ambavyo hii serikali inawanyanyasa. Mafuta yanaongeza bei, badala ya serikali kushughulika, rais anatoroka kutoka Kenya, anaelekea kwingine. Kama sasa hivi ameelekea Germany, Belgium, Norway, alafu amalizie Finland. He is not even solving the problem we are having. Wananchi wamesema kwamba William Ruto amewasaliti, hataki kuwasikiliza, biashara za Wakikuyu zinaharibiwa. Number 3, Kenyans are angry at UDA and UDA leaders for not condemning the importation of Ebola to Kenya. Ugonjwa wa Ebola unaletwa. Kipindi ambapo unaletwa, viongozi hawa hawa ambao wanamshambulia Rigathi Gachagua, badala ya kuchukua nafasi hiyo waweze kumwambia William Ruto, Kenyans do not need Ebola kutoka Congo. Ebola ni ugonjwa ambao unaua.
Wameamua kumshambulia Gachagua badala ya kumwambia William Ruto ukweli. Do you think wananchi watafurahia kipindi ambapo mnaenda kuwaletea ugonjwa ambao utawaua? That is the reason as to why wamewafukuza. Namba 4 na ya mwisho, I tend to think that Nyandarua is the bedroom of DCP ya Rigathi Gachagua. Nyumbani kwake Methu ambaye ni Secretary General wa chama cha DCP. I tend to think that Rigathi Gachagua has stamped his authority in Mount Kenya. That is the reason as to why DCP imeweza kuchukua Mount Kenya na UDA haitakikani kusikika kwa ground. I don't know what is your take, ladies and gentlemen, but la muhimu, rais badala ya kutatua matatizo ambayo yanawakumba wananchi, kipindi ambapo kuna tatizo ambalo linatokea, rais huwa anatafuta ziara, anaondoka. Mfano, angalia, akaongeza mafuta, Wakenya walipoitisha maandamano akatoroka. Wiki hii ambayo iliisha Jumatatu, Wakenya wakaandaa maandamano ya kupinga Ebola Laikipia. Ilikuwa ni Jumanne, William Ruto akatoroka akaelekea South Africa. Wakenya wakauawa. When the crisis happens in Kenya, William Ruto anatoroka. Kama sasa hivi mashule yanachomeka, mashule yanafunga mapema, yanahitaji mwelekeo wa rais, ametoroka. So wananchi wanahisi kwamba pesa zinatumika vibaya, ushuru unatumika vibaya, maendeleo hawajaweza kupewa, na wameweza kuleta sasa kitu ambacho kinaitwa hongo, ndiposa waweze kuchagua UDA. That is the reason as to why wameweza kupiga makelele hapo, jinsi ambavyo umeweza kusikia. Sijui wazo lako lilipi? Yaweze ikawa kwamba mawazo yangu ni tofauti na yako. Ni kwa nini walipigiwa kelele upande wa Olkalou? Sema hapa chini tuone jinsi ambavyo wewe unaona ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka UDA, Moses Kuria, Anne Waiguru, Faith Gitau na Bwana Muchina Nyaga wakafukuzwa. Sema nasi hapa chini. Mimi ni Bwana Ezra, asanteni sana.